Oh, basi si waga watu wa soka. So soka si ni kufa tu na
Na ni
Kitu moja na American football, kitu moja na American football mi kwangu, okay, ni kitu okay kwa sababu ya high venye yao wase wana hypingi na nini. So nikikuja Meru nilikuwa ile design, hey, nataka sana nijue hii game. But mimi ni mseruji, ruji nimecheza nikiwa high school nini nini, ninafuatilia ruji mpaka saa hii.
Oh, so
American football ni
saizi mko nini?
some kind of eh?
Sorry. Mko hiyo kuna tournament inaendelea saizi, I think.
So, Seven.
Sevens, yeah.
Oh.
Yeah, sevens, yeah. Si kuna rugby World Cup, kuna World Cup inakuja SA. Ni kidhani next weekend.
Oh, okay.
Ah, okay.
Hiyo ndio umeona Ministry of sijui nini wamehype sana na ile match ilikuwa LA last week. So ni kwa sababu ya hiyo rugby nimecheki paka injera sahii anarudi na nini nini.
Yeah, cause mlikuwa mna
Oh.
So
sherehe huko, nilikuwa nacheki maartist wote wako huko.
Wasa walikuwa
sherehe ilikuwa mbaya.
Na nini hizi kuna ma sports
Hivyo ndio iko by the
Oh, Zack, try kuona kama Mr.
hivyo ndio iko by the way, kuna team fulani.
Welbeck this time atasikika.
So nilikuwa nikisema hivyo ndio iko. Kuna timu fulani hata ya huku hivi, hata nilikuwa nikicheki majezi mingi yenye watu walikuwa wanatumia huko, ile ilikuwa ya kuna timu inaitwa Kenya Exiles. Hiyo inakuwaga timu ya Wakenya wa huku hivi wenye walikuwa wakicheza ruji wameshikana kimoja, alafu wanaenda kwa hizi matona zinakuaga.
Oh.
Ukitokea bora tu Kenya Exiles wako hapo, kuna kuanga na Kenya Kona kama venye huko ilikuwa. Ni yani ni kitu amazing kwa sababu unajua ile Wakenya mkikutana pamoja na unajua venye Wakenya
Ina nice. Inabamba kabisa.
yani inakuwa kitu amazing.
Lakini nilisikia mnaitana Shags Mondos pia tena. Alafu kuna mse Johnson Duro. Johnson aje? Ama amefreeze.
Eh, fiti fiti mwaf. Niaje niaje.
Alafu kitu fani na hii nini? Johnson shai to join, si ndio?
Yeah, once before, once before. Mi ni yule hiker.
Kuna si ndio nimekumbuka hiyo jina yako. Unajua kuna ngoma fulani hit kabisa inaitwa Duro. Unajua ni ngoma ya nani? Who's inaitwa nani?
Na I think ni techno. I've
Tekino,
Techno jo, jo.
gotten enough of that.
Tekino.
Toro toro.
Duro. Hiyo ngoma ni bamba kwanza vile si hiyo ndio hiyo chocha, hiyo tembea hivi alafu kadem kanapita, alafu anakaambia jo tuende tufanye.
Hiyo.
Raia inaenda tu kwa flow inaanza kufanyia dem nikaa inataka kumkwenda. Si ndio? Duro.
Wallahi sijui sikuwa that invested in the song honestly.
Sisi. Msee waga ni baba mbaya. Kwa ikikam to Naija, hata sasa ukiongea mbaya sitakagi jo, msiongee mbaya juu ya Techno jo.
Oh, techno
Techno waga kama ni
Ah, Techno ako fiti.
Techno Miles.
Ah, anajua shit yake. Eh,
waga, lakini ni kama nini? Ameenda tu down. Like ameshindwa ku
Sahii ako production nikidhani. Sahii ako more in production.
oh.
saizi soko ni kubwa pia.
Cause nini? Saizi watu wanatesa ni wale wawili, Wizkid na nani?
Na bana.
Na Burna Boy. Alafu ule Dame
Bana
Hapana.
Tems iko hapo.
James alafu hiyo.
Thames pia.
Yeah, alafu apart from that of course kuna that South African retarded shit amapiano. Yeah, shit imehit. Ni retarded lakini si ndio ina kukeep fit.
Hiyo shit, hiyo ndo the shit mazee. Hiyo ndo inaweza especially hiyo mi husemanga mtu kama uko na background ya kusikiza house music ama piano ina make sense, but if not utakuwa in the ocean.
Hata nikita retarded si ati juu ni mbaya.
Juu ni
Ni jua vile yani inafanyaga wasona kuanganika na zone out. Ushaona wasoko tu wasoki wako kwa zone ikiwa bana.
Kuna yo, listen, listen, listen.
Wanaenda.
There's a video going round of a chick watching a DJ play amapiano. Yani
Nimecheki hiyo. Nimecheki hiyo.
mecheki. Yani dem amezubana huo msee yani.
Tunakwambia ni you're in a trance.
Anamwangalia yani.
Anamwaga, as in, amemkula yani mahali yuko the thing she's doing to him.
Oh, nimeicheki.
Like it takes you like in a trance. Alafu kitu interesting ni vile inafanyaga like you have to do we dance, lazima ukuwe fit, miguu ikuwe sawa, mgongo kushechikigea uendaga mpaka chini hivi. Sasa naenda alafu anarudi. Waga ni nini? But still mu believe.
Na pia hand eye coordination.
Still mu believe jo Kenya mushindwa kwa nini tu dance twetu hatujai go
Kwa
The oldies.
beyond Kenya. Because sijui mosquito mu find there's such good dances.
Hapana, unacheki ni aje mwaf?
Like I don't want to see this people mosquito. And it's some Kenyan
that's a good question.
Mwaf.
shit.
Yeah.
Yeah.
Nyinyi mko huko kwa nini mdansingi hizo?
Mwaf. Unacheki ni aje?
Yeah.
Unacheki ni aje?
Yeah.
Nina feel Africa music yani ile kuenda viral, kuna design ina come through.
Unajua kuna venye Afrobeat last year ilikuwa nini yao, hao wase wa Nigeria na nini. Last year yenyewe walifanya fiti. Sahii kwa sababu wameanza kudigin, wameingia kwa amapiano, si ndio? Sahii amapiano ndio imeanza kukuja na trust me no, kufikia December amapiano itakuwa big thing, ile itakuwa ni kama first 10 ya Africa kama venye Afrobeat ilikuwa, so itakuwa ni kama Afrobeat imesonga, amapiano ina replace. So
Isha replace, isha replace, ishakuwa it is the thing.
with time watu wana imesha replace. With time watu wanaendelea ni kama kudig in Africa, ni kama wanaendelea kudig in Africa, kuna nini na kuna nini.
Lakini mkisema hivyo
So mi na feel hizi ma music ziko mbele na nini na nini, kuna time yao, yani ni kama tumepangwa, ni kama inakam, ni kama steps yani, unaona? Mi hivyo ndio opinion yangu, mi nacheki hivyo.
Yeah, lakini unajua vile mnaisema nika Afrobeat inaenda pahali. Afrobeat haijaenda pahali.
Mm.
It's just that Amapiano has become big, but that Afrobeat, because ukiona saizi makolabo wachikia kina sijui Chris Brown and Wizkid and that, it's become such a normal thing
Agenda ime replace tu
Mm.
that I think nani udem anaitwa Yemi Alade alipost picha akisema yuko Barbados ama Barbados because she's working on something with
Mm. Mm. Mm.
Barbados,
Rihanna.
Mm.
Nacheki ameenda huko kuwork with Rihanna.
Yeah.
So like Afrobeat and whatever, like this African music, watu wanaenda kushangaa saizi, watu wanaenda kutengeneza pesa.
Mm.
Mr. Mobek ni aje?
Maybe.
Poa sana, vipi msee?
Yeah, saizi uko better jo. Acha tu, yeah, tunakusikia jo.
Unanisikia poa?
Usitingishe aerial jo.
Niko juu ya mti saa hii.
Yeah, oh.
Unajua nimesikia mkisema hiyo story, hata mimi maybe naweza changia kidogo kuhusu kwa nini sisi Kenya hatuuzi maneno ya muziki sana. Sasa unajua kitu ina happen, si kila kitu ambacho sisi tunauza kama Wakenya, kama hizo ma dancing style na nini ndio zitaenda huku nje. Kuna watu wengi sana, baadhi ya watu wengi huku nje wako kama hapa Amerika wengi sana. Mfano kama sasa ukiangalia sasa hii tuko kwa mode ya judicial mode, Tunajaribu kutafuta the speed ambayo Kenya ina grow in terms of democracy saa hii, I don't think kama kuna nchi ingine inaangaliwa sana kuliko Kenya saa hii in Africa. So pia sisi tuko kwa spectrum yetu yenyewe, sisi wa Kenya hatujaitambua kwamba kuna watu huku nje. Mimi nimekutana na watu mtu ananiambia wewe ni Mkenya, ati nimeona mko na Supreme Court nini proceedings zinaendelea, at last time uli cancel my election. No, na ni msee fulani hata simjui, ni kimzungu tu kingine hivyo kile labda visit Kenya sijui 1997, labda sijui nilikuwa class 1 or whatever, lakini sasa kina hiyo interest ameona because ni kitu kingine ya maana sana. You can say Africa, by the way, tuko in terms of democracy, ukitembea Afrika utashangaa tu, yani sisi tuko mbali sana. So kuna vitu tunafaa kujivunia navyo kama hii difference tuko nao kubwa sana in Africa in terms of democracy. Ndio ndio angalia kama Nigeria, wase wanaumia mzee. Upende usipende. Hata kama wako na muziki yao wanapiga wako watu wangapi mita so, si ndio?
what what
Mm.
Na 200 milioni 200
Yeah, ni wengi, ni wengi, ni wengi. Nigerians ni wengi mbaya.
wengi. Wala sio wanaumia vibaya sana. Hata ukiangalia hivyo. Hata ukiangalia sasa hii nini yao, they look at kama Tanzania in terms of the way they sell, because wao wameconcentrate, wamejua avenue yao ni moja tu, hiyo
Yeah.
Kenya,
muziki. So and then
By the way, on that note, naweza taka kuongezea kitu ndogo tu kwa hiyo point yake, kwa kitu yenye Wakenya tunauza.
Yeah.
I think tunauza talent yetu in terms of biz, because case in point, kuna makampuni mingi sana za tech zime set up wapi? Kenya.
Yeah.
Google iko na headquarters zake za Africa Nairobi. Visa wako na headquarters zao za innovation Nairobi.
Nairobi.
Microsoft juzi wamefungua innovation hub, na nimesikia hizi kampuni zote zinafagia all of the best developers kwa industry, mpaka akina Safaricom hawa mind experience kwa new developers, wanasema we kuja tu.
Oh.
Yeah, so that's one thing naweza sema Kenya tuna export talent ya tech.
Kusata nini Samsung walikuwa nafaa ku open plant hapa.
hapo ni yeah.
Si ni corruption ndio ilifanya wa haku nini wali meet one of those people jo kaambia wanataka bribe ya 2 billion.
Mm. Mm.
Samsung akasema z ndio wakaishia I think
Mm.
Sasa unaona sasa mwafu ukiangalia, unaona kama saa hii tunajaribu sana to fight hiyo corruption ituondokee kama tuna kadri ya uwezo wetu,
Rwanda.
Mm.
because kuna watu we know we have rich people wako na interest kwa Kenya kubwa sana kuliko wachizi ma dancing style hizo zitafia tu hapo kwa mlango, mtu atadance leo, kesho itaisha, hakuna mtu mwingine atakuja kuangalia. As in hao watu, hao ma investors Wako interested sana na Kenya sababu wanaangalia potential ya watu wako pale. Because ukiangalia watu Kenya bana, watu wamesoma, people are serious.
Yeah.
Hata ukiwa hapa United States kwa mfano, unakutana na Wakenya wengi sana ambao wanafanya kazi, life yao huwezi wa compare na makata wa huku ama hata wazungu wanapatanga challenge tu na kuangalia wanasema, "Ai, wewe ni Mkenya ati eh." Isipokuwa kuna baadhi yetu wengine kidogo wana shida zao kidogo kidogo, lakini a good number of Kenyans, msee, usiche hata kama utaenda ni London ama kama utaenda ni wapi.
Alafu hii jina mnaitanga wasi wa States, hao wenyewe wanajua mnawaita hivyo? Kuna wale wanajua?
Sasa hawajui ni nini, sisi ndio tunajua.
Gani?
But jana mimi nilipata kitu hivyo, hata sijui kwa nini wanaitwa hivyo.
Oh. Yeah, ulienda States when?
Nimekaa kama like 9 years.
Oh, 9 years. Okay.
Yeah.
Sawa, nyata niko nafaa kuuliza vile ulisema ile Kansas jo tulijua huyu si moja yetu hii. Mimi najua nikifika huko nitasema Kansas.
Hapana, mimi boss, mimi nakuaga Kenya kuliko mtu yote.
Oh, like shit, ni sound.
Nakujaga Kenya sijui kama mara 4 kwa mwaka.
Niko na swali kwa huyu jamaa wa Kansas, by the way.
So sidhani kama ni Ah?
Niko na swali, so sijai kwa US, but niko na ile knowledge ya what Kansas kind of looks like based off hizi ma TV shows. So all I know is it's agricultural. So like extent ya agriculture huko iko aje? Like imeshika aje hiyo industry? How big is it?
Okay. Okay, US kuna states kama tano zile baskets za US whereby Kansas ni states za Midwest zote ukiangalia kama Indiana, Illinois, Nebraska, Iowa,
Oh, mtu hawezi ona chat.
Iowa kuna Kansas na sema nini?
How do I?
Okay, na Missouri.
Think try kumwansa immediately one.
Hizo ndizo states ambazo zinauza. Lakini Kansas sana sana wanakuwaga mambo ya nyama, beef.
Oh, hey, I think nishaisikia kitu kaa hiyo.
Lakini tena
Ya Kansas.
yeah, wako so big in beef by the way. Ndio ukiangalia state kama Iowa wako so big in dairy, Iowa, Wisconsin na Nebraska na Missouri na Illinois. But the Illinois ndio state kubwa sana in terms of agriculture. But Kansas hapa najua ni kitu yao kubwa kabisa ni manufacture ya ndege. Naval, military na kila kitu, vitu vyao vingi vinatoka hapa sana za US. So hapa inakaa kanda central na vitu vingi because unajua iko katikati ya America.
Oh.
So wanakaenda wanajificha hapa, military yote inajificha huku.
Oh, okay. Alafu nini tukiangalia comments hapa na cheki D anasema tulienjoy LA Sevens. Oh, Sevens ilikuwa LA, eh? Oh, nilicheki hicho.
Walikuwa wanajienjoy kwanza. D nikaa hata nilikuona kwa D.
Last week ilikuwa noma.
No, na muenjoy na kuenjoy.
Ilikuwa nini? Oh, so tume nini? Nini Mr. Wadhogoto. Dhogoto bado anataka kusecede ama waliacha hiyo story ya secession?
I think hata nimereceive barua juzi, kuna election inafaa kuwa around, sijui ni mwezi gani, na huko wanasema lazima vote. Bora uko huku na issue kama mgeni ama resident lazima vote. So ndaangalia kwa online nijue wanasema aje, lakini secession bado wanaifikiria tu, hawajaamua kabisa.
IEBC ya huko iko aje?
I think huko iko honest kiasi.
Huko wako kivyao. Hata Prime Minister UK anasemanga kitu, Scotland anasema hiyo hatufanyi, tutafanya kivyetu. Lakini niko na observation ya Mwaf. Mara mingi nikiwa ukibongo unasemanga umesahau, memory yako iko sawa, memory yako sikumbuki hii na hii na hii.
7 2 1.
True.
Lakini ukianza kuongea mambo ya lyrics unakumbuka kila kitu.
Kitu fani 524151. Kitu fani ni nini? Sikumbukagi, msikumbuka lyrics ni huyu msi unasikia kwa background. Anaitwa Ian. Ian wa Garasa design. Huyu msi anaweza kukumbusha wewe ndio ulifanya akasikize hiyo ngoma, ikuwe ni reggae, ikuwe ni rock, ikuwe ni rap. Huyu msi hata Lingala, hata angekuwa anasikiza bongo, angekuwa anakuimbia Inama jo lyrics zote. Musahau. So tiki vile time kitu ki happen kama vile leo ime happen, nikakumbuka hiyo it's a setup. Nene nene nene, cause hiyo like someone was set up, the element of surprise. But si ati mukumbuka vitu, sikumbukagi. Yeah, memory inakuanga kiasi.
Basi you are the right person to be in the podcast industry. So ukisahau tunakwambia fungua episode 112 ulisema.
Uende uchekijo ni aje. Yeah, so nini? Kwanza wacha tuulize Mobek. Mobek, ulijuaje je hii podcast?
Unajua Mwafu, mimi nimekuwa fan wako for almost like 10 years.
Fanyaga na kama mzee jo.
Kutoka QFM, kutoka
Village elder.
Kwanza ukiangalia age za mafans.
like muda mrefu, si eti yeah, si eti kwamba si eti nimekuona hapa kwa Iko Nini. Mtu mwenye nilijua kwa Iko Nini hapa ni Zack. Hapo nafikiri kwa podcast nimekuwa niki watch sana. Like okay, actually kwa YouTube clips nimewatch kama episode zote, sijai kumiss hata moja.
Oh, okay.
Pretty much nimewatch kila kitu.
Nice, nice.
And then nikakuja kurealize mko na wakati mlianza live, sijawahi kujoin, this is my first time. So hiyo time wakati mlianza live, wakati mlikuwa na live, nilikuwa nataka kujoin, nilikuwa Kenya. Alafu ile siku ya my elections kulikuwa na kelele bana ya nini, nasemaje, network ilikuwa balaa sana kwa simu yangu.
Yeah, nakumbuka.
Simu yangu ilidunda isee.
Oh, ulikuwa Kenya hiyo majuzi eh?
So juzi tu
Oh. Wasema hukuja mara more than once.
nilikuja kupiga kura.
Ulikuja kupiga kura?
Mimi nakuja kama mara tano hivyo, mara nne, 4 or 5 times kwa mwaka.
Damn. Kwani job unadu job gani huko?
Yeah. Mimi niko biashara. Mimi nafanya biashara.
Oh. Oh, okay.
Yeah.
Oh. Alafu nacheki jo Mr. Kosen Eliakim. Lakini Eliakim pia yuko Minnesota. Alafu Eliakim tunamuitanga the ass wiping guy. Ass wiping guy jo nini? Network yake. Network inakaa funny au zimeenda poa sasa.
Yeah.
Mr. Ass Wipe ni Eliakim. Anyway, lakini yeye ni mtu wetu sana. Si ati tunakuenjoy wewe mwenyewe ni ass wipe, lakini Eliakim anataka watu wapanguze rasa vizuri. So tunashinda aliona nini US? What did he see in America?
Yeah.
Nilisikia Kevin Samuel akiinsist hivyo.
Amefreeze.
Nilisikia pia video za Kevin Samuel akiinsist mambo ya sana sana mandume kuoga vizuri na kuinama kukubali maji ipitie ndio ikuwe safi.
Yeah, jo. Lazima unini jo. Alafu unachiki huku nini States hakuna mtu ana believe in hizi ndai ndogo ama kamera ndio mnaikaga chini. Kuzunguka kila mtu iko kwa SUV. Hao mimi naonaga vitu zangu.
I think the positioning.
Ama ni positioning tu.
Yeah.
Sisi kuna watu wana believe.
Kosen, hiyo ni ndai gani?
Kuna watu wana believe hizo mandai ndogo. Kuna
Kwa sasa nafikiria we nani? Nubian King pia we na I think ilikuwa last week kama last week but one. Ilikuwa camera angle ama ilikuwa SUV?
ilikuwa kamera yangu. Mi naendesha gari ndogo sana. Hata nikikushow uta nini, uta nini, ni gari ndogo.
Oh. Oh, then ay, ma camera angles mnatuchapia jo.
Sipendi SUV.
Inakaa hata nani Mobek. Mobek ulikuwa ndani ya? Ilikuwa SUV ama?
Mimi kuna gari mbili, sijui ni gani. Mara moja umeniona nilikuwa kwa gari ndogo.
Zi, hiyo ulikuwa nayo leo. Ama umesahau ndayo ulikuwa na drive leo?
Nilikuwa ni SUV.
Yes, nacheki. Cause hii ilikuwa cheki naona hiyo sun, hiyo rooftop iko huko
Hiyo
Sunroof, eh?
juu.
gari mlikuwa mnazungumzia.
Yeah.
Range.
Oh, ilikuwa Range.
Ya ni Range.
Hey, wewe ni mtu wangu je. Yaani hasa unajua hiyo gari
Azi, unajua venye unaambiwa ni venye unaambiwa, kila kitu ni credit.
yeah.
Hakuna, ni vitu vya deni tu yani. Kwa nini sasa, kwa nini
Si, lakini unajua ni lakini unajua credit ya huko si mbaya kaa yetu.
sema?
Sa huko monthly unalipa mangapi?
Yeah, credit ya huko tunaielewa.
Around
Si pesa mingi actually. Nalipa 728.
hiyo Kenya jo ende na 728 pale CMC.
Unaweza mawochika wote wanaweza itwa.
Dude. Maocho itwa kutackle jo. Hati ule tupeleka ujinga. Sasa hiyo 728 Kenya itakugetia, I think the best car inaweza kugetia like 80 Gs ni nini? Can you even get a Toyota Corolla? I doubt. I think utapata ka Vitz ka brand ka 2022, si ndio?
No.
Wasikia vile yani enyewe jo tunafaa kwanza kubuild vitu jo. Yaani hiyo do hapa Kenya buda ni Vitz jo.
Anyway, wanaanza kuzitengeza hapo Rwanda, so I think we'll be able to cross soon.
Yeah.
So wameweka plant
Ah.
But enda uangalie wanatengeneza Rwanda, but enda ufanye research ya corporate tax ya Rwanda.
hapo Kigali. Huh.
Kununua Range ifikishe Kenya.
Yeah.
Sisi unaona kama sasa kuna corporate tax yetu Kenya mazee. Yaani afadhali ukue tu Kenya ununue tu second hand. Hakuna haja. Usijisumbue tu nayo yani. Wewe ni pala.
But Rwanda iko yo, but Rwanda iko East African Community.
Eh.
I don't think itakuwa hivyo noma sana kwa sababu kuna ile trade links zetu zenye tumeunda nao na nini. Ama
Acha tuone.
Hiyo
Wacha tuone, because
sijui hii
haina shida.
the thing is what we keep saying is
maneno sana.
Hiyo haina shida.
like, yeah, shida tu ni,
Ile trouble tuko nayo, sorry.
yeah, because you see, like even back then when we used to have the iko inaitwa Uhuru or something, zile zilikuwa assembled hapa Kenya, bado zilikuwa expensive. So you don't understand, like, because the whole idea, the whole idea of bringing a plant here is to
Shida ni gava. Yeah.
It's to make things cheaper.
make it easier
Gava ya Kenya bado ina overtax.
But Kenya bado So unapata msee alikuwa anaendesha kaburungo kaitwa Uhuru hapa hivi. Nani expect kushinda Benz?
Yeah. Au overtax kabisa.
Unajua kitu wana au hizo big companies, the reason as to why wanazitransfer kuja these other countries kama Kenya, kwa hizo ma branches, ni sababu wanaangalianga the local labor.
Ambia tutajua after show.
Unaelewa? So the local labor for them is very cheap because hata ukikuwa na assembly company kama ni Sweden ama kama ni hapa US, ile minimum wage haibadiliki, unajua, unaelewa?
Mm. Mm.
Itakuwa bado tu kule juu mahali penye iko.
Yeah.
And then so ukiangalia sisi Kenya, mfano kama kutoka wakitengeneza, wakiassemble hizo gari Rwanda, alafu wakiimport kuja Kenya, ukiangalia sahii kama tuko na sana corporate tax yetu, unajua inakuwa ni ngapi? Ilikuwa almost like 38%, si ndio? By the time una import hiyo gari ifike, utakuwa umenunua Range Rover mbili.
Yeah. Si ndio, si nakwambia like
Unaelewa? Sasa kuna haja gani sasa? Hata afadhali uende CMC ununue tu.
Alafu kuna kuwaga na hii theory, I don't know how true it is. Sasa msekawe huwezi enjoy. Hii nataka mse amepotea. But Kenya kuna kuwaga na ile shit ya kama haujarudi Kenya in more than a year, uza import ndai yako tax free. Najua hivyo.
As in,
But mse kama wewe Mobek vile ukuja zi, sitaki mambo yako. Lakini wase wale walipotea kama Maiko inakaa ni mse alipotea.
Hata mimi mwenyewe, mi hata nikiwa Kenya mimi isipokuwa ni nachoka, napenda kupanda matatu sana.
Yeah.
Inakaa starehe ingine sana.
Oh.
Ati?
Ila tu sehemu zingine yani
Ni tourist.
Wewe ni tourist bado hujapanda matatu.
Yeah, wacha tuulize Maiko.
inakuwa
Wacha upande matatu iko na kunguni ndio juu.
Wacha tuulize Maiko, the last time ulikam Kenya ni when?
Pande gari ya ghetto.
sio hizo za makunguni.
The last time nilikuwa Kenya ilikuwa January last year.
January last year. That's huyu anaweza import gari tax free saizi. As long as I think pia you have to prove you've owned it huko for more than a year.
Yeah, lazima uwe on huko, alafu sasa ukikama unakam nayo ni kama you're moving, you're relocating.
Yeah. You are moving back. Yeah.
Lakini what happens, ukiget hapo, because I tried to do it, ukiget sasa ku clear excise duty, shipping cost, kuhonga hao wasee kwa port, let me tell you, it's so expensive. Afadhali hata ununue ndai home, for real.
Oh, okay. Hiyo sasa ndio.
Yeah, because there's still other charges. Yeah, that zina they skyrocket mpaka unafikiria what was, is it even worth it, you know? Alafu kaa sasa huku ni home ni left hand drive, right? If the car is like a bit different, everything iko messed up.
Yeah. That's what tunabonga juu ya msa wa Scotland. Tunabonga juu ya msa wa Scotland kwa States kuna shida juu.
Ah, okay.
First of all, drive east side.
Yeah.
Alafu
Alafu unaleta gari ya States imetumia nini huko hiyo gas high octane. So ukikama hapa the closest you can get ni V power,
Mm.
V-Power, which is still bullshit.
and V power still very low octane, so engine ina knock in less than 2 years.
Mm.
Yeah, si worth it. So huko at least ni maybe uchukue kitesla.
Yeah.
Labda uchukue kitesla. Alafu Kosen, sasa unatusikia ama zi bado? Kosen. Kosen inakaa ni noma.
Sikia?
But inakatakata. Inakaa itabidi ukifika bado inakatakata.
Bado.
Ukifika pahali utatuambia. Alafu Blessed 112 alikuwa anasema, but if you are a business person, credit is best.
Akifika kaji.
I think in the States, to me credit makes sense.
Yeah, because
Like after having used, like tumekuwa na wasee kadhaa wametokea kwa podcast yetu, si ndio? Wale wako na like iPhone 13, kama kulikuwa na huyu mtu anaitwa nani, X-ray.
Mm.
After kutumia hiyo kamera yake, if you tell me I'm going to be paying like 30 ama $40 a month for that, I'm going to take it. But Kenya, you tell me I have to sell 3 goats every day. Nah, it makes no sense. So I think credit in Kenya makes very little sense.
Zero is very little.
That's why we buy things in cash. But credit in America, to me, it makes a lot of sense.
Yeah.
Like in Amekigi, tuka, sisi Zack, try kuimagine tungekuwa tunaweza kupay slowly
Yeah.
Yeah.
for shit.
Mm.
Hey, saizi mngekuwa mnatuwatch hata vile mnateta juu ya kamera, hey, mngekuwa mna details za mid, hata mngekuwa mnaona Mr.
Yes.
Ian, and the only reason is with us is because nini ilikuwa sex trials are being retried. So nini, kuna hizo advantages. Credit si mbaya. Like it's like that thing tuko tunasema, credit si mbaya, renting is not bad. Like there's this thing Kenya wasoma mbwa urent.
You have to own.
You have to own. Wasona ji enslave hapa nje. Nichikina, I think a few years ago niliona mother fulani alikuwa nalia vile alikuwa na work kwa bank, then she lost the job and then she could still pay for her mortgage, but now juu ya inflation wakapushiwa nini juu, and she was there basically crying.
Mm.
Wewe ushaisikia ni malandlord wangapi Kenya landlord atakama kuambia juu ya inflation? Ushaisikia landlord akitumia jina inflation Kenya?
Mm.
Unacheki?
Yeah.
So yeah,
Kenya is just, things are just different.
things are different, man.
Did I tell you that nilikwambia ile story yangu mwafu? So remember the first time tulibuy Mandai.
Yeah.
So niko nimeget loan. And then somewhere along the line nika lose job, si ndio?
Mm.
Yeah.
Nikastay na hiyo gari for like a couple of months, then nika decide kuiuza. So I was left with at least about 230K ilikuwa imebaki ndo nimalize hiyo story yangu ya hiyo loan, but for the next like year or so.
Mm.
Yeah.
So mi nikauza ndai, nikaget kitu ka 285 or something. Mi nikipiga hesabu najua na oa se 230, wacha nikawaachie yao nibaki na hiyo
230.
Yeah.
balance.
Marupurupu.
Mazee nilipigiwa hesabu zingine hapo za ajabu, eti kama unaenda kulipa hivyo at once, si tena 230, inaenda juu, inakuwa more than the 285 I had.
Yeah.
Niliambia wase tiketi ya Kajitombe iko hapa.
Yeah.
Mi nilirudi home.
Alikwambia hiyo ni dumping.
Si ndio? Because
Nilirudi home na do yangu yote.
Eh.
you see, that's the bullshit. Like,
Nibaki nikichuna chuna. The next thing naona nimebaki na sao. Na bado niko na deni ya hizi ni.
yeah, cause
Because the thing is, niko na sijui monthly niko nafaa kulipa, it was 13,500.
Mm.
So nikipiga hiyo hesabu mimi niko najua nikiwapatia hiyo yote tumemalizana.
Yeah.
Hai, wananiambia, wanapiga hesabu zingine hapo za ajabu, if you have to pay it at once
Yeah.
Mm.
it becomes this much.
Wanaita dumping sijui.
Nilirudi na do yangu, nilikuwa nalipa hiyo 13,500 per month na
Eh. Mm.
Alafu sasa unakubeg.
huku alafu huku na chuna chuna. So niliend up na wa because by the time hiyo nini inaisha nishamaliza do kwa account, sina job.
Mm.
Yeah.
Ai, wasee sasa hiyo wanaanza kunibeg huko hivyo,
Ah, na ni shauri yao.
Hiyo industry.
please pay sijui even 500. Like nigga, I try to give you your money.
Yeah.
Fuck out of here.
I think hiyo ni kitu pia watu wajuagi, like ukiwa in such a situation, chukua tu hiyo do uweke kwa different bank. Eventually they'll come and offer you even to pay less than ile kitu uko na
Yeah, at that time, mazee, we were like, anyway, yeah, you live, you learn.
mtu akuwa anajua. Kosen na saizi umetulia at least. So wacha tuone. Ni aje?
Eh, nimefika kwa nyumba.
Kwa nyumba at least internet iko poa je. Hiyo ya streets hiyo. Hiyo streets haikuji na maendeleo.
Verizon wanawadanganya.
Eh, nilikuwa na drive, nilikuwa natoka place fulani, so ndio nimefika kwa nyumba tu sasa hivi.
Ni Verizon ama ni AT&T?
Ah,
Tena ka T-Mobile.
hii ni T-Mobile.
Yako ni gani? Ni hiyo T-Mobile.
Yeah, T-Mobile. Ah, kabisa.
Oh. Alafu nini hiyo tuko tuna hiyo time tuko tunasema angle iko inatuonyesha kani ndani ni SUV.
Yeah.
Ndani ni SUV. Ama zi.
Eh, ni SUV.
Si unacheki jo.
Ni SUV.
American, American. American. Oh.
Mmeamua kila kitu lazima ikuwe kubwa.
Oh.
Pause.
I think ni huko hivi ukikuja huko hivi,
Nilikuwa na dai kunini? Sorry, sorry, go ahead. Pole.
oh, ukikuja huko hivi like kila mtu kitu yenye anaongelea ni SUV. So ile design unaona, alafu na weather na nini, SUV ni easy kumaneuver kwa sababu huwezi jua ile time snow inakuja, hii gari ndogo naye kupita inakuwa noma, inakuwa ngori na nini. So SUV inakuwa yani the real shit, unajua the real deal. Yani hiyo ndio at least utaweza enda nayo na kila weather na kitu yote.
Alafu hii nani Nubian hapa ina ile inaitwa you're preaching to the choir.
I think hiyo ndio maana.
Mimi ni mtu SUV mbaya. Unaga, mi mkiniingiza treasury ya Kenya ni hepenado, ni range tayari.
Ah!
Hata unaga tu ni range, Vogue, story kuisha. Hakunaga ati this sport ama sijui ni so you're preaching to the choir.
Sasa
Alafu especially Kenya barabara ni mbaya.
lakini mimi si mtu wa SUV. Kitu moja mimi si SUV.
Oh. Unataka ukue chini?
Mimi nataka BM jo. Mimi nataka mimi napenda gari iko chini kwa sababu ile yenye iko chini manzee naye ikishika lami nayo inasonga.
Najua.
Alafu
Mbona mna haraka ya kwenda mwingine?
nimezoea kuendesha malori niko huko juu manzee.
Mbona wako na haraka ya kwenda mbinguni manze? Hapa chini ndio kuna nini, ndio kuna pesa, ndio hapa chini ndio kuna pesa.
Kitu fani ni hii ni vile tulisema first of all sijui Mr.
Iko nini? Hapa chini ndio kuna pesa.
Mobek ushamarika ama bado?
Mi tayari mi nilienda kitambo sana.
Oh, ulienda kitambo. Oh.
So
Because angekuwa jamarika unajua vile kuna nasema grip ya suruali jo ukiwa na range. Suruali waga inaanguka.
ile elastic ya hapa juu haikuangi.
Ile elastic waga inakuwa loose. Hata ikiwe katakundu. Pole D kuna vitu tunaongea hapa hatufai kuwa tunaongea, but it is what it is.
Oh my goodness.
Hiyo ndio kitu unachikikosa mpaka unachikikosa ni msoa SUV na alikuwa anateta watu wapanguze rasa.
Z. I understand. I understand.
Ni juu ile grip ya suruali haikuwa. Si ndio Kose? Kuna dem alivua ukasema hii nini hii?
Bro, dawa ni kuosha.
Enda uoge. Yeah?
Bro, dawa ni kuoga bro.
Umenikumbusha story moja.
Dawa ni kuoga. Mtu aoge.
Dawa ni kuoga.
Ni story.
Una save hata hiyo do ya TP.
Una save do ya TP.
Una save.
Kuna msee alikuwa anaongea. Nani alikuwa anataka kuongea?
Yeah, mimi nilikuwa nasema, unajua ukiongea story ya gari nimekumbuka kitu ilinihapenia Nairobi. Unajua Nairobi saa zingine inakuanga ni nchi fulani ya uchafu sana. Unajua nilikuwa na kado fulani nilikuwa nimeweka mahali, nilikuwa nimejivunia. Unajua sasa zile unajua unatoka ocha unaambia mam, ni aje? Ya sasa mimi sasa hii nimeiva, nimepata kado fulani. Kalikuwa sijui ni 280 something like that, 280,000.
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa nimepiga, kuna msee fulani nilikuwa namjua Nairobi. Unajua Nairobi ni ya kuoshwa. Sasa mimi msee akaniambia, kama msee ulikuwa unataka kununua gari, kuna msee hapa anauza gari, anauza gari mpya. Unajua kitambo hicho ilikuwa ni ile, ilikuwa ni Premium, zile Premium zile, unakumbuka zile Premium zile za 205.
Mm. Mm.
Mazee, nilikuwa nafungua gazeti ile soko. Unajua unakumbuka ile kuna sehemu ilikuwa imeandika soko.
Back page. Yeah.
Hiyo gazeti nilikuwa nimekata piece, nimeweka. Kumbe hiyo gazeti ilikuwa zini ya mwaka gani bwana, lakini mimi nilikuwa nadhani gari bado iko. Mwaka ilikuwa kama miaka imeenda kama miaka 3, lakini nilikuwa nayo. So mimi nikakaa Nairobi.
Una save tu.
Kununua gari huko kule Hurlingham kuna msela sikuwa najua Hurlingham. Kufika pale sasa niambia ati kuna msela kuchukua hapo tao mkuja naye hapo hivi Hurlingham. Akaniuliza unajua kuendesha gari? Mimi nikamwambia najua kuendesha gari, nilikuwa najua nikishika nikinunua gari yangu hivi na keti ndani, natafuta msee aniendeshe gari yangu mpaka home. Nilikuwa najua watu wachache wanajua kuendesha gari. Kufika mazee nikapanda matatu, sijui hiyo time ilikuwa za kwenda 46 za kupenya hapo nyuma hivi, alafu zinapitia hapo ya sijui ni huko Hurlingham zinapanda hivi
Mm.
Kawangware.
Argwings.
Kilimani zinaingia hapo. Kuna hiyo place inaitwa sijui Jabavu whatever, Jabavu whatever.
Jabavu,
Uh-huh. Uh-huh.
Jabavu.
Jabavu Lane.
It was the only car dealership ilikuwa hapo hivyo kitambo kitambo, lakini mazee kufika hapo mimi niko ile kwa mfuko unacheki sawa, wale sasa walikuwa wananiuzia gari wako hapo pia nao wako macho, wakaniambia sasa gari hapo ukinunua njoo lazima utest. Mimi kuingia ndani njoo mazee, nikangurumisha gari, kurudisha nyuma hivi, walikuwa wameweka kiplastiki fulani huko nyuma hivi, nikagonga. Unaniambia mzee, ajali, ajali, umegongesha gari hapo, unauza kwa nini bwana? Ni sasa nashindwa nini nafanya hapa? Niambia, nikauliza sasa, yes basi nitengeneze gari hapo. Niambia hapa ni kama 300,000. Mimi hamna, niko na 25, niambia tutachanga ingine ijaye.
Ai.
Ile ndio nilikuwa nayo wakachukua manze. Sasa mimi nashinda sasa mahali pa kuenda. Unajua ile watu wanakuhanda tu Nairobi nashinda.
Wow.
Mpaka nikasema haki nani Mungu akitaka kukuona kitu utapata tu. Lakini akikataa, sasa umekuja na ile do imepotea, hujapata gari, hujapata kitu.
So hiyo do ilienda hivyo?
Hivyo tu.
What?
Alafu sasa nikuchekeshe.
Jo.
People would have died that day. Like, yeah, see, people will die.
Mi asikupatii pesa.
Sasa nikuchekeshe.
Alafu kitu moja ile susa maga Nairobi, another rule ya Nairobi ni usiende na cash. Acha muende msikizane, afterwards tuende kwa bank. Lakini sikuji hapo na cash. Kwa pia wanaweza kuwa na kuseti. Wakijua uko na cash unaweza toka hivi unyongwe.
Yeah.
Kuna like so many things, like we are not an honest people. So lazima ukuwe rada. So lakini iza jo. So hiyo ilienda hivyo.
Ni pole, pole, pole jo.
Ile kitu nilisahau kitambo. Sasa juzi venye nimekuja home, umse tunakutana na yeye mazee kwa club kule,
Omsa alikucheza?
What?
kunaitwaje?
Unaambia mzee unanikumbuka? Unajua sasa nimechange, unajua hiyo time je nilikuwa kadogo hivi sasa ananiangalia hivi, nikamwambia mazuri ni ibaga ndo.
'Cause niko sure alienjoy.
Unajua ile unaambia tu mtu, anamwambia nimwambia tu haina shida, wewe enda tu na hiyo do, haina shida. Sasa as in, sasa naanza kumuuliza nini? Hata labda ana ni nini unasumbua na mtu alikuiba.
Hana
Most like
ukiwa nini hivyo?
Hata alichezwa labda.
Nilimwambia tu uliniiba do wewe. Unanikumbuka vizuri kwa macho yangu wewe. Ile do mlinikulanga 200, 285. Niambia ati mimi si mimi ni ule msee mwingine. Anambia sasa usijali. Nataka kunywa pombe kuja nikununulie. Lakini it was
Ah,
Shit.
funny.
oui.
Like mimi I'm not even interested. Nishasahau vitu sasa ni pesa gani hiyo unakuja kuongea na mtu. Lakini unajua ni kuchanuliwa.
Oh.
Unajua unakaa
Kuna hiyo element, lakini kosa ni aje?
Na mimi niko tu maze.
Oh, yeah, mazuri yoyote.
No, hakuwa na topic leo.
Leo tuko na bonga tu ya kila kitu. So tumebonga juu ya Mandai, tumebonga juu ya credit, tumebonga juu ya Supreme Court, suruali.
Supreme Court, suruali,
Bungu.
Nini kukunia,
Kukunia.
kunya,
recovering sex offenders. Alafu nini mse ametuingia saizi ajue Ian si sex offender.
with
Ian, so I'm hoping you're not getting offended. Unajua, you know,
sex offender getting offended.
Nangoja sitaona tu kuna fan ata comment hapo.
offended.
I don't like the way.
Kuna
You're talking to Ian.
yeah, talking to Ian. Alafu nani anaitwa Lois anatuenjoy at Kansas is pronounced as Arkansas. Acha zako. Arkansas is a whole other place. Ama?
Hmm?
Arkansas is another place.
Si
It is. It is.
Yeah.
It's a whole other state.
Lois wacha kutuenjoy. Si ni mafala lakini si mafala hivyo.
Hatujafika hiyo level.
Sio level. Sisi tuko rada jo. Siku hizi tuko rada. Si ni tushagmondos lakini
Mm.
Eh?
pia tunajua one or two things.
Yeah.
Yeah, alafu kuna msana anasema jo hamuongeleshi Natal leo.
si analikuwa
Zi Natal ndiye ametulia.
Yeah, Natal alikuwa lunch kwanza.
Natal najua alikuwa lunch, yeah. Alafu hata Natal tuja kuuliza credit, story ya credit unaichukuaje? Good thing, bad thing. Alafu internet yake ilikuwa na shida.
It depends. Good.
Ikikam kitu kama phone.
Yeah. For business it's good.
Okay.
Ah, hiyo mi ununua tu upfront.
Okay.
Yeah. Tunaitumia sana sana for business.
Okay. Oh, yeah, for business it makes sense because inafanya unaweza kugrow more and kugrow faster.
Yeah. Yeah.
Okay. Yeah, alafu na nini? Najua leo tumeanza late kidogo, so maybe tuko na like dakika ashu ama 15 hivi.
Mm.
Alafu tujipe shughuli. So nani Mr. nani Kosen hajatuambia chochote leo. Kosen. Nini na happen Minnesota jo?
mimi kwa nasema iya nini limbadilisha iya na kaacha white meat.
Akacha nini?
White meat.
Oh, akacha white meat. Ah. Ali taste chocolate aka notice chocolate jo.
Mm.
Niliandikiwa Redmi na daktari.
Chocolate huko ni nini?
Niliambiwa it's bad for my health.
Lakini Mobek anakaa ni mtu amesettle na white meat ama?
kama mzee, mimi si mtu wa hizo. Hata mimi sikulagi fish.
Yeah.
Nini?
Hajashikanisha maybe.
Bana, hiyo mimi samaki na kwa na kazi ngumu kula sana. Lazima ukue careful, unajua unadondoa, sio unafanya.
Eh, jamaa kwa hii.
Mimi si biashara mimi sipendi. Yaani
Lakini unajua ile white meat tunaongea kweli wewe?
Hajashikanisha.
gani sielewi. Ipi?
Eh? Azi tunamaanisha mademu wa white buda jo.
Wewe umeniacha, acha nikwambie. Unajua kila mtu hupitia, you know, you go through, lazima upitie kwenye nini fulani, stage fulani.
Mm.
Lakini inafika sehemu hapo sasa,
Una settle.
afadhali nyumbani bwana.
Yeah. Okay.
Yeah, man.
Lakini nani
Afadhali nyumbani, kienyeji.
Koseni Masai, huu lazima kwe ni white meat cause ile jina akipigilia tu ile leso
Amewaambia white meat.
Mm.
kale kanini karegalia kama Masai huko niko sure anatesa
Bas.
Kosani alikuwa alichapia ile story ya Chapo.
white meat, si ndio?
Mm.
Kosen, wewe ni mtu wa white eh?
Ah, mimi si white meat.
Au na tu enjoy wewe.
Hapana.
Oh, Kosen alikuwa anatuambia alikuwa na dem Kisii.
Hukuambia mtu huko.
Uko sawa?
Ni alikuwa na sijui msee
Sasa
Kwa
ameandika sijui wapi chapo sijui nini.
Oh.
Yeah.
Oh, kwa sana alikuwa gana nini?
Unafaa kuambia ka white meat fulani huko ero subai takwenya.
yeah.
Eh?
Wenye nishaishi
Ukimwambia takwenya.
unajua ati Ojazak, hiyo white meat yenyewe ni one touch, ni hata haina kazi, haisumbui kutafuta. Unajua ni iko readily available.
Yeah, hiyo waga.
Unajua wale watu hawatakagi kelele mingi ati yo nakwambia umepanda
Na wewe kwani wewe unatafuta white meat wapi?
Ah, wa.
viazi mahali fulani, hawataki kusikia hizo vitu, wanataka waende hivi straight.
Eh.
Yeah.
Oh, Simple Simon anasema ati white meat inaitwa jungle fever hapa, eh? Yuko na jungle fever.
Eh.
So kuna hiyo nini, Natal ni white meat, azi Natal alisema si white meat.
Hey, lakini yule alisema amemfundisha.
Hapo alisema gani?
Alikuwa alisema nini?
Nimekula.
Amemtrain.
Amemtrain.
Natal ndio mtu wa kutrain. So Nubian King, asante sana for the super chat.
Yeah, super chat ilikuwa imetulia kiasi by the
Yeah, thanks man.
Ilikuwa imetulia. Alafu super chat siku hizi imetulia na M-Pesa.
way.
Mm.
Yeah, hiyo
Mgo mkitujenga jo, huko ni third world jo, buda jo.
huku third world ni kugumu.
Huko ni bado tunangoja Supreme Court jo, tuko like hey, tunangoja Supreme Court na Supreme Court.
We need to show up for this.
Yeah, tunashindwa jo kunaendaje.
Mm.
So tukimalizia.
Tuombeeni niingie industry pia mimi nikuwe nikiingiza ingiza kitu hapa.
Sasa before muende, niko na swali mwa. Mbona mnanga kamera ya Ian?
Oh, ni hivyo tu, ni budget wise tu.
Nani anauliza?
Anani Mobek.
Oh.
Yeah, so tukiget Ian camera tuna need vitu kadhaa.
Mm.
Tutahitaji at least two lights.
Two lights
Mm.
Alafu apart from the two lights tuta need like camera ile inaweza compete na hii ile tunatumia.
Mm. Ma release forms pia kibao.
So that's the reason, but it's one of those things that we'll work on. Unacheki like ukiangalia where we started to where we are,
to where we are.
Eh.
utanotice your progress, like same whatever, tuna improve as we go, we improve, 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 improve. Eventually tutakuwa na yeye like kwa kamera.
Mm.
Alafu vile tumesema pia, unajua sex offender lazima akipiwe. Hatutaki victim awatch alafu aseme it's him, me too, I've not recovered. Unajua hizo za
Yeah.
Actually, I know that person.
yeah. Piki piki ponki paka mielo disco. Huyo ni Moses Kokach. Aka budaka ameshine sana huyo Willis Otieno. Alafu uchekiwa sana joke at if your lawyer does not sweat while defending you. Ucheki oh, buda alikuwa ame sweat.
He's not defending you enough.
Unashindwa like buda jo like but imekuwa a very interesting proceeding like both sides.
Lakini mi kitu my parting shot yangu na hii Supreme Court ndo kwanza mwafu nachekeshanga babangu sana na hiyo Supreme naitaka nani ameenda siri
Supreme God.
Supreme.
Supreme mzae kufaka na hiyo jina yako sana. Mbona mnamuitaga hivyo? Yaani inakaa na mjaa sana.
Zile vile
Lakini the parting shot kwamba yani naweza sema sijui kama nyinyi mnaona venye mimi naona. Na kwanza na insistia demokrasia yetu sana. Yani sana. You know what we are doing right now.
Yeah.
Na ukiangalia watu ambao wanasumbua sana, wacha nikwambie. According to my own, hii ni view yangu, si I don't hold it anyone else.
Yes. Yes.
Watu ambao wamefika miaka 50, wanakuwa sumbua sana Kenya.
Yeah.
Yani wanakuwa sumbua, kwanza unajua wanakuwa entitled. Sababu sisi tuko mbali, hatujafika hapo hiyo juu hapo unajua labda maisha imemchapa, kuna middle life crisis ama kuna aje life continuation yake kidogo labda inamsumbua ama ashapata vitu, wanakuwa yani sumbua sana. But lakini mahali tumefikia sasa in terms of democracy sasa hii mazee yenye tunafaa kujipongeza sana. Mi ile siku niliona Unye anapelekwa kotini na kwa president, hii nilijua kweli tuko somewhere, you know.
Mm.
Yeah.
Na kukuwa na protest.
It doesn't happen anywhere in the world, by the way.
Mm.
Kenya tuna try, especially ikikame to Africa, because hata kuna wase walikuwa wanasema that hizi kesi apart from even one side winning ziko na ile element ya, apart from one side winning, kuna element ya zina strengthen democracy.
Mm.
Unacheki? So like every time kuna hizo nini, we change a few rules, like let's make this so that next time we avoid this, let's make this.
Yeah, hizo ma loopholes.
So then one day eventually when we have like seven honest people, ama out of the seven don't even need, we need just like four honest people, the majority are honest, then hata utakuwa ukiona election results zitakuwa zikitokea in less than 12 hours.
Mm.
Unajua hivyo?
Mm. Mm.
Mm.
Cause hii kitu waga bullshit. Hii kitu ya sijui inachukua 3 days kucount, it's bullshit. Kenya place yoyote iko connected, usiwahi danganywa.
Mm.
Ukitumia msee M-Pesa leo ataipata saa hizi.
Mm.
So kuna vile kama M-Pesa inafika leo utaniambia ati kutuma JPEG lazima ifike kesho.
Mm. Yeah.
Unajua hizo bullshit.
Yeah.
Lakini sasa unajua
So kuna hizi vitu zote zile ni juu lack of honesty. That's why things take that long, like counting votes, cause everyone is looking for ni numbers gani zimekam so that we cook these other numbers so that ziweze compete na hizi.
Mm. Mm.
Otherwise angalia hata magovernors.
Mm.
Governors, ushai notice waga results ni chap chap, si ndio?
Mm.
Yeah, ni like 24 hours.
Like immediate.
Mm.
Yeah, so there's that. Alafu kuna watu wanasema we separate the two, like presidential election ikuwe happen in one day, separate from the rest.
Mm. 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 Yeah.
Alafu sasa tuone kama kutakuwa na hii ujinga, cause kama Mombasa tayari washamaliza kucount, kwa nini hatujamaliza kucount hapa ama hapa?
Mm. Mm.
So hey, man, so wacha tungoje, lakini yeah, we are getting there.
yani hata kama at the same time hii judgment ambayo inatoka Monday ina determine vitu vingi sana. Unajua ikiwa haigusi zile masuala ambazo zinaweza cover mpaka for the next coming elections ama the rest of the independent bodies Kenya pia nayo. Unajua sasa ndio sisi gundua hizi ma commissions kunazo zinafaa kuwa na independence, unaelewa? Sasa unapata kama ni DCI wako independent, bara wako independent. Unapata kama ni nini hii ya huyu jamaa anapiga
IEBC yenyewe, IEBC, SRC.
huwa Kiambu SRC nini, unaona yani bado judgment ambayo itatoka kotini on Monday ita determine vitu vingi sana kulingana na venye tunavyoona.
Yeah.
Lakini wakitena wakienda waanze kususiana tena nao wakiwa wamelegea, watuambia ah, hizi vitu ziliisha hivi ni kutakuwa, alafu watoe maamuzi mengine ya ki ambayo ya make sense, then I think tuta go back again, tutakuwa tume lose a lot.
Yeah. Kuna hizo element. Kusoma SRC majuzi walikuwa wanatishiwa na parliament ati msipotupatia sitting allowance tutakuja tuwatoe.
Mm.
So unachiki ujinga kaa hizo. So unashindwa how independent is this shit?
Yeah.
Kama inaweza threateniwa tutatolewa.
Yeah.
So kuna hizo vitu, lakini zile zinaitwa ni teething problems.
Mm.
Alafu hii umang'aa Uhuru amekuwa nayo na Ruto kwa second term, alikuwa anafaa kuwa na hiyo umang'aa kwa parliament.
Mm.
Nacheki.
Mm.
Alafu mi parliament musema kila mtu atasema ati this guy is going to be impeached. No one can impeach you. All Uhuru ananid kusema ni aje, hawa mafala wapati allowances, ama mafala wapati nini, lakini kama anataka allowances wacha raia imekubaliwa iende iprotest pale parliament.
Mm. Ziamue.
Tukienda pale protest pale parliament na polisi watu ambao wasituguze, mapolitician wataenda pale wata reduce salary by 50%. Hao wenyewe tu itakuwa hao wenyewe, cause kwa Kenya anaweza vuruga, unajua.
Mm.
Lakini sasa sujuaga gava itakama hapo ishoot wasee, alafu now ikue like what, cause all these things can be in it, but it needs a president who says like I have nothing to lose. Lakini sasa shida wetu ni I have nothing to lose when ikikam ni yeye kukosana na Ruto ama yeye kukosana, but not because parliament yetu ina need kucontroliwa. Jua watu tu
Yeah, wako out of control kabisa.
sitting allowance for doing your job, like why
Yeah. Traveling allowance.
traveling allowance? Ulicheki kuna umadha alikuwa ametravel more kilometers than the whole of Kenya, sijui kienda sijui round ngapi.
Ni kama unajua kazi,
Kule madha.
unajua kitu ambacho kinanishangaza sana, you see Mwaf, the moment ambao wameambiwa kule, it's only three roles peke yake: oversight, legislation na lawmaking, si ndio?
Yeah.
Only that, legislation, oversight and
Executive.
oh, actually legislation actually, hizo tu tatu pekee. Ukiangalia sasa kama saa hii mtu anakuja anaenda anachukua pesa ya CDF, anakuja ananunua tanka, alafu anabandika jina yake hapo, alafu unakuja unashangaa sasa what are you doing?
Yeah.
I mean, kama hizo pesa ambazo zinatumika kwa serikali ni allocation of funds kama CDF zinafaa kuenda kwa watu ambao wako karibu na watu. Hao watu waondolewe hiyo kazi so that ikue streamline, tujue aje hao watu kazi yao iko parliament ya ku make laws na kuoversight hawa watu wengine hapa chini. Because sasa kuna haja gani tuko na governor, right? At the same time kuna county representative. So kazi ya MP hapa katikati sasa ni kazi gani? Mbona sasa tena narudi tena kuja kufanya kazi ya MCA? Because ukiangalia county inakuwa imegawanyika kwenye into wards, ndio? Hizi wards zinakuwa funded na county.
Yeah.
Tena national government nayo tena inatoa pesa nyingine tena inapatia MP tena napeleka.
Hiyo kitu
But
Hiyo ni corruption.
that thing was declared unconstitutional.
ilikuwa nini?
Ilikuwa declared unconstitutional by the court very recently.
Ilikuwa
Yes, ndio ilikuwa
CDF ilikuwa declared unconstitutional. So lakini ama falas unajua hiyo ni chance yao ya kuiba, so expect some sort of resistance.
so I mean
Alafu unapataga somehow the presidents are like indebted to them. Design ya hu, nani, tuseme Ruto tuseme ashinde nini ya Monday, ata feel like since nimeget wase kadhaa wa Azimio wakakamsaidi yangu, now I can't tell them like don't do one or two things. If they want this, I'm going to need them, so let's do that. If msee mwingine ashinde,
mimi hiyo pala nasema hiyo pala inaniudhi, ndio maana sikupigia president kura.
Kenya inakuwaga
Yani sababu it makes sense. Yani mimi kama mimi yangu mimi nilimalizia kwa governor hivyo tu, hata sikupigia sababu najua unashangaa vitu zingine it doesn't make sense. Mtu zile vitu mtu anakuambia hata watu ukiangalia hivi na macho yako. Mimi, and again let me tell you, unajua tukikuwa kwa mali hapa tuko hapa saa hii, we see life so differently. Unaona vitu tofauti sana. Ile pesa ambayo unalipa kama ni taxes ama nini, unaiona venye inafanya kazi. And then when you try kuleta inashinda kufanya uende backwards, kufanya kitu ambacho unaona hii yenyewe ni upuzi. It makes sense. Mtu anakuja na kwa gathering alafu anaanza kukuambia ati kuna kitu unasema sana aje ati sasa I'm like, okay, what are you telling me? Mimi hata sikuelewi, unaniambia ni lini tutaketi chini utuambie tujue ni nini.
Ni kuhype crowd, ni kuhype crowd.
Ni kumove crowd.
Alafu naja Mobek kitu fani na vile unasema juu ya taxes, niko sure kuna msana kuangalia on the other side anaitwa Kevin M, anashindwa huyu anajua tax kile inaweza fanya kweli. Kwa states pia shida ni vile medical utanwa se poor. Mati kama juzi I think states mko mna fight juu ya dawa, ni kwa dawa nini? Insulin. Sijui insulin states sijui ni do ngapi. Like kulikuwa na cap, but saizi I think Republicans ndio wametoa hiyo cap.
Yeah.
So saizi you can be charged sijui how much for it. So now even state itself has to learn from the older countries, aka the Swedens of this world, where I'm sure pale vitu kama diabetes, they are not even a big issue, because of course watu si wanono ka states, but
Hapa hivi, hapa pia, as in from cancer to, as in hapa just them disease. Hapa si issue. As long as unalipa tax. Ai. Mi kama OC asinanga shida. As in kuna moja, kuna ile worry unakuanga nayo unasemanga insurance. Unajua insurance imekuanga, hii mother amekuwa affected. Mother yangu alidai 2020.
Iza.
Alikuwa full insured.
Iza.
Nilikuwa nasikia hiyo story ulikuwa unasema ya insurance. Hawa watu ni motherfuckers, as in mother yangu alikuwa very insured, as in unajua ni ile mother ameenda OC, amefanya operation, unasema yeye atalipa 280, unalipa, and then anafanya operation nyingine, unashindwa kwa hizi ni operation gani, and then alikuwa na cancer but ukuambii, wanakwambianga tu wewe lazima afanye operation, sijui afanye surgery, mascan kibao kama kila siku.
Yeah.
So hizo vitu zilikuwa zinanifanya na feel as in kama hapa Sweden, unajua hapa hivi wanakuanga na ile system ya kama madem wanakuanga na ile ukifika age fulani lazima, it's a must uende breast cancer.
Yeah.
Sasa hii imekuwa obligatory, as in lazima uende na icost kitu yoyote, as in wewe unaenda tu hosi, unapimwa, unatreatiwa, we tax zako zinalipa.
Story kuisha. Yeah.
Tax zinalipa do. Insurance, as in hapo hivi insurance ni as in ni ile tax tunalipa. Tunalipa hiyo tax, as in mshahara unalipwa kitu kama 300K, unapatwa kitu kama 150, but una feel as in it's worth it.
Yeah, because I need to worry your education, health.
As in insurance was
Yeah, which is good.
quality education, health. Those two are very important.
Yeah.
Ziko covered, hizo vitu zingine pia ni lecture, unajua. So mi vitu za insurance kama Kenya jo, nilichorea kabisa hizo vitu, watu NHIF hizo bullshit as in.
Hizo tunajua jo. Alafu vile tumesema ni time yetu ya kuhepa. Before tuhepe, wacha tubonge na umse. Huyu yuko Kenya jo. Shadwin, vile umepigilia hiyo regalia. Hiyo hata ni ya Kenya jo. Hiyo hizi niambie unachapa.
Bana bana.
Uko wapi?
Niko Kenya bana.
Si ndio jo? Kenya tunajuaga kuna vile si uvaa.
Mimi niko
Kuna vile si uvaa mpaka hata Mkenya, hata karao hawezi kuitisha ID.
ndio. Najua.
Haja tu ni mmoja wetu huyu.
Na energy saving bulb.
Hey.
Mm.
Alafu tukiingia huku tunajaribu kukua kama wao.
Uko area gani hapa Kenya?
Unaona? Machakos.
Oh, uko Machakos, eh?
Mimi
Yeah.
ni Shadrack Wandera.
Ayakos.
Oh, okay. Tunakuonaga kwa comments.
Leo nimesema acha ni join live.
Oh, alafu juu ni time yetu ya kuhepa, wacha tukumbushe Machakos.
Shukran.
Machakos mliona vile nani aliingia? Huyu msee.
Mm. Mm.
Aka msee kalinyang'anywa dem na Juliani kanaitwa nani?
Oh.
Alfred Mutua.
Alfred.
Ulicheki vile aliingia?
Eh, eh,
Huyo msee alikuwa anajua ati barabara msee umwaga mtu mwaga tu lami juu ya soil.
eh, eh, eh,
Hakuwa anajua barabara it's like it's engineering.
eh,
So ufala alimwaga tu, alienda kwa barabara zote za Machakos akamwaga tu lami juu.
Imechimbiwa.
After one week zote zishaharibika. Alafu alikuwa proud. Alafu nashindwa huyu msee alikuwa government spokesman,
eh.
Yeah.
inamaanisha alikaa kwa a few meetings na Kibaki.
Mm.
Hii time yote huku notice Kibaki aseme tumwage tu kokoto. Baro ziliharibika in less than, alijichocha.
Ni kwamba hajui mwago.
Hiyo time alikuwa sijui Formula 1.
Eh.
Huyo msee alikuwa fala man.
Imagine angeleta Formula 1 hapo hivyo.
Si
Yeah.
Eh.
eti hajui mwago.
Lewis Hamilton ange hit pothole
Hakuwa ni wizi.
Yeah.
kwa lami. Anaona hii ni lami lakini anashinda pothole imetoka wapi?
Ndio je. So hata kitu naweza sema kama ule dem anaitwa nani? Kali Lilian Ng'ang'a ni barabara, kokoto ndio ilimwagwa juu jo. Juliani alikuja aka engineer.
Wow.
Unaona tofauti ya engineering na ujinga. Ni time yetu ya kuhepa, so vile sisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Comment turushia super chat through M-Pesa.
Tashukuru sana.
Tutaona baadaye kwa tutatumia hiyo kamera kunini, but tunashukuru, tutakushout out next week, si
Mm.
Wanasema koshangiti.
ndio? Si ndio jo?
Yeah,
Yeah.
Wanasema koshangiti M-Pesa.
Ushangi.
Yeah, kama umeshangiti M-Pesa sawa.
Kibwenda.
Mm.
Yeah, jo, so time yetu ya kuhepa. Imekuwa ni episode 13, eh?
13 ya.
Yeah, tukimalizia tukisema Iko Nini.
Episode 13. Eko nene.
Eko nene.